Mpendwa mtazamaji wa Zoe TV, napenda kukukaribisha kwenye kipindi chako cha ukipendacho kizuri cha tafakari ya Ijumaa Kuu. Mzungumzaji wako leo ni Askofu Mchungaji Dr. Ezekiel Mbwilo, mchungaji wa kanisa la TAG Kijitonyama. Mpendwa, katika tafakari yetu ya leo, naomba tuangalie ukombozi wa mwanadamu kupitia damu ya Yesu Kristo. Tunapozungumza juu ya ukombozi kupitia Kristo Yesu, sana sana tunalenga kuzungumzia juu ya Pasaka. Na unapozungumza juu ya Pasaka unazungumza juu ya ukombozi. Na ukombozi huu tunaupata kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu. Maneno ya Mungu katika kitabu kile cha Isaya ile sura ya 53, nikisoma kuanzia ule mstari wa 7, amini mstari wa 4 mpaka wa 7, neno la Mungu linasema hivi: hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake. Kama mwana kondoo pekee apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao wamkataye manyoya, naam, hakufunua kinywa chake. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya saa hii na wakati mwema ambao Baba umetupa kwa pamoja tupate kutafakari juu ya Ijumaa Kuu ambayo Bwana wetu Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili yetu. Naomba kupitia maneno haya useme na watazamaji wetu wote na wasikilizaji kanda zote waliko. Bwana, ukabadilishe mioyo ya watu wako, utusaidie tukujue wewe, tukuishie wewe na kutumikia daima. Ninalisifu jina lako na kukutukuza Mungu mkuu. Amen. Katika tafakari hii nitapenda kuzungumzia maeneo kama manne matano hivi, ambayo kwanza kabisa nitazungumza juu ya dhambi na madhara yake. Halafu pili, mpango wa Mungu wa kumkomboa mwanadamu. Kisha nitazungumza juu ya historia na chanzo cha Pasaka. Humo ndani nitazungumzia juu ya Pasaka kwa Wayahudi na nitazungumzia Pasaka kwetu leo. Na hatimaye nitataka tuone tunajifunza nini leo juu ya Pasaka hii, na tutamaliza kwa kuitazama Ijumaa Kuu kama Ijumaa Kuu, ili tunapoisherehekea au ikumbuka siku hii tuweze kumpa Mungu nafasi katika mioyo yetu, sawa sawa na kazi ile kubwa ambayo imekamilika msalabani. La kwanza, andiko tulilolisoma leo ni neno la kinabii ambalo mtumishi wa Mungu Isaya alipewa ufunuo huu akitaja juu ya mtumishi wa Mungu ambaye Mungu atamleta duniani awe sababu ya ukombozi kwa wanadamu. Na mtu huyu ujio wake ulitabiriwa tangu kale. Utabiri wake tunauona kutoka katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, ukianzia ule mstari wa 9 mpaka wa 15 na kuendelea kidogo. Kinachozungumzwa pale ni namuona Mungu anamtazama Adamu. Unajua andiko linasema kitabu cha Mwanzo, Mungu alipoiumba dunia kila kitu kilikuwa chema, na akamweka mwanadamu katika bustani ile ya Edeni ili ailime aitunze. Na Bwana akambarikia Adamu akamwambia, zaeni mkaongezeke. Lakini andiko linasema huyu mwanadamu alimuasi Mungu, na lile kosa ambalo Adamu alilifanya ndilo linalotupelekea leo kuifikia siku hii ambayo tunaita ni siku ya ukombozi, ambayo Bwana wetu Yesu Kristo ambaye Mungu alimleta duniani awe sababu ya wokovu kwa kila mwanadamu na hasa yule atakayemwamini. Andiko linasema hivi katika kitabu hicho cha Mwanzo ile sura ya 3 mstari ule wa kuanzia ule mstari wa 9. Mungu ninataka kuzungumza tu kwa ujumla wake. Mungu, uwepo wa Mungu ulipita katika bustani ya Edeni. Na Biblia inasema Adamu alijificha. Biblia inasema Adamu alijificha na Mungu akamuuliza Adamu, uko wapi? Bwana Adamu akajibu akasema niko huku. Akamuuliza uko huku wapi? Akajibu akasema katikati ya miti ya bustani. Naomba niangalie ule mstari wa 9. Kitabu cha Mwanzo 3 Ule mstari wa 9, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa uuchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyu mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, ni nini hili ulilolifanya? Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya haya, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote wa mwituni. Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utauponda kisigino. Sasa andiko hili ndilo hasa la msingi linalotupelekea kuona hitaji hili la ukombozi kwa mwanadamu. Mungu alikuwa amemwelekeza mwanadamu. Of course amemkabidhi dunia, aishi hapo, ale matunda na kila kitu, lakini alimpa elekezo kwamba angalia, usile matunda ya mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lakini kwa ushawishi wa adui, Biblia inasema nyoka, au kwa lugha nyingine shetani, mwanadamu alivutwa akadanganywa na ule ushawishi, akala yale matunda. Na Mungu alipokuja bustanini, ilikuwa ni kawaida ya Mungu kupita. Andiko linasema kila jua kupunga. Sasa unapozungumza jua kupita, ni ule uwepo wa Mungu katikati ya watu wake. Kila mahali mwanadamu alipo, uwepo wa Mungu upo. Lakini dhambi inapokuwa imeingia kwenye moyo wa mtu, automatically ile hali ya hofu ya Mungu inatoweka, na mwanadamu anaingiwa na kitu kigeni chenye kujaribu kujificha mbele za Mungu. Kwa hiyo Adamu Biblia inasema aliposikia uwepo wa Mungu unakuja, au Mungu anatembea kwenye ile bustani, alijificha. Na Mungu akamuuliza ule mstari wa 9, uko wapi? Adamu anatoa sababu, anasema niliposikia sauti yako bustanini nikajificha kwa sababu niko uchi. Mungu anauliza, nani aliyekuambia wewe uko uchi? Anatoa majibu, anasema of course, nimekula. Bwana alimuuliza umekula matunda? Na Mungu alijua ukila matunda utukufu wake unaondoka. Na ndivyo ilivyo leo, ukifanya dhambi, haijalishi wewe ni nani, utukufu wa Mungu, ile nguvu ya kimungu inakutoka, inaingia nguvu nyingine ambayo itakutenga moja kwa moja na uwepo wa Mungu. Lile jambo lilimuudhi, lilimkasirisha Mungu, na hasa mwanadamu akawa amepoteza ile destiny au lile kusudio la milele ambalo Mungu alilitarajia au alilikusudia mwanadamu awe nalo. Tulikusudiwa tuishi milele pamoja na Bwana katika uchaji na usikivu wa kimungu, lakini dhambi ilipoingia ikatuondoa katika mikono ya Mungu, yani ikatupoteza. Na Bwana aliwaambia, siku utakapokula matunda haya utakufa. Utakufa. Sasa kile kifo, of course, Adamu na Hawa hawakufa saa ile, lakini iliwachukua miaka kadhaa mpaka kufa. Kifo cha kwanza kilichotokea ni kule kupoteza utukufu wa Mungu. Neno la Mungu linasema katika kitabu kile cha Warumi ile sura ya 3 ule mstari wa 23 ya kwamba Warumi 3:23 inasema wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Ina maana ya kwamba mwanadamu anapokuwa amemkosea Mungu, utukufu wa Mungu unaondoka. Ile hofu ya Mungu, ule uwema wa Mungu, hofu ya Mungu kwa mwanadamu inaondoka. Na ile namna ya Mungu kumfunika mtu huyu, kumwangalia kwa karibu, kwa maana kuwa karibu naye, inaondoka. Kinachoondoa ni ile dhambi ambayo tayari imeingia katika maisha ya mtu yule. Kwa hiyo Adamu akapoteza utukufu wa Mungu. Na Bwana katika kitabu kile cha Mwanzo akatoa adhabu. Adhabu kwa nyoka ilikuwa ni kwenda kwa tumbo na chakula chake ni mavumbi. Lakini Mungu anaweka ahadi. Anasema uzao wako wewe nyoka utaponda uzao wa mwanamke kisigino, lakini uzao wa mwanamke utaponda uzao wako nyoka kichwa. Nyoka ni mfano wa shetani, na uzao wa mwanamke Watu wengine wanafikiri kwamba unapozungumza juu ya uzao wa mwanamke basi unazungumza juu ya watoto kwa maana ya wanadamu wote waliozaliwa na mwanamke. Hapana, ni mwanamke pasipo mwanaume kuzaa mtoto, kitu ambacho sio cha kawaida. Ni lazima kuwepo na mwanamume ili mtoto apatikane, mwanamke na mwanaume. Lakini tendo hili lilikuwa la pekee, ndio maana anaitwa mzao wa mwanamke, kwa maana ya kwamba hayuko baba kwa maana ya mwanaume. Neno la Mungu lililomjia Mariamu, lililomjia Mariamu ndilo lililofanya kiumbe katika tumbo la mama yule. Ndio maana malaika anasema katika ile Injili ya Luka kwamba hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Kwa hiyo tangu siku ile Mungu akaanza mpango wa kuja kumsaidia mwanadamu. Dhambi, ukisoma kile kitabu cha Warumi, ile sura ya 5 mstari wa 10 na Warumi, samahani, Warumi sura ya 5 ule mstari wa 12 inataja juu ya mauti kuwafikia watu wote. Hivyo mauti ikawafikia watu wote kwa mtu huyu mmoja, kwa maana ya Adamu na Hawa kukosa kosa lao la kwanza la kuasi, mauti ikawafikia watu wote, kwa maana kwamba hakuna tena mwanadamu anayeweza kusimama kwa nguvu zake akashinda lile shambulio la dhambi. Dhambi ikamtawala, dhambi ikamharibia kwa sababu ya lile anguko ambalo limemfika mtu huyo. Kwa hiyo kwa sababu ya baba yetu Adamu na uzao wake wote ukaingia katika shida hiyo kubwa. Wapendwa, niseme kweli, mwanadamu aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Aliumbwa amtumikie Mungu, aliumbwa aishi maisha mema yenye kumpendeza Mungu. Lakini dhambi ilipoingia ikaharibu ile hali ya mwanadamu kumuishia Mungu kwa uaminifu. Leo mwanadamu hawezi tena kurudi kwenye ile hali ya uchaji mkamilifu wa Mungu isipokuwa amesaidiwa na Mungu mwenyewe. Ndio maana katika kile kitabu cha Warumi ile sura ya kwanza mahali fulani anazungumza jinsi ambavyo mtu unachukia dhambi, hupendi kabisa kutenda dhambi, lakini unajikuta ya kwamba yale ambayo unayakataa ndio unayoyatenda, yale ambayo unayapenda huwezi kuyatenda, yani inashindikana. Ni nini? Anasema mtumishi wa Mungu Paulo katika kitabu kile cha Warumi, ni kwa sababu ya ile dhambi ikayo ndani yangu ndio inayonivuta na kuniingiza katika hali hii ya dhambi ambayo hali hii ya kushindwa nilio nayo leo. Wapendwa, pekee anayeweza kututoa huko ni Yesu Kristo. Na ndio maana Bwana Yesu katika ile Injili ya Yohana sura ile ya 15 anazungumza, anajaribu kujieleza yeye kama mzabibu wa kweli, na jinsi ambavyo yeyote anayekaa ndani yake Yesu, ndani ya mzabibu ana uwezo wa kuzaa matunda mema. Na anaongeza ule mstari wa 5 anasema, kwa maana ninyi pasipo mimi hamwezi kufanya jambo lolote. Ina maana kwamba mwanadamu bila ya uwezesho wa kimungu huwezi kabisa kufanya kile kitu ambacho Mungu anakitaka ukifanye katika maisha yako. Hili ndilo hitaji kubwa ambalo mpaka leo tunalo kama wanadamu. Tunahitaji msaada wa Mungu ili Bwana aweze kutusaidia tuweze kurudi kwenye ile nafasi kubwa ambayo Mungu alikusudia mwanzoni. Na kushindwa kwa mwanadamu kulifungua mlango wa dhambi, yani lile tendo la anguko la Adamu siku lile lilifungua mlango wa dhambi. Na anguko lake ni kwamba walishindwa kumtii Mungu. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 3 mstari wa 4 inasema dhambi ni uasi, dhambi ni uasi. Ina maana ya kwamba unaposhindwa kutii au kusikiliza, kufuata yale ambayo Mungu anasema, ukaenda vile unavyotaka wewe, tayari umeshaanguka katika mikono ya Mungu na hakuna tena anayeweza kukusaidia. Baada ya anguko, mwanadamu anachokabiliwa nacho, andiko linasema katika kitabu cha Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Ina maana kwamba kama usipotubu dhambi yako na usiporudi kwa Mungu akakusaidia, wewe utakufa. Napenda niseme neno moja wapendwa, ili litusaidie kupata picha nzuri ya somo hili tunalolitafakari leo. Wanadamu wote kama nilivyosema, leo tunakufa. Swali ni hili, kwa nini tunakufa? Tunakufa kama alama inayotokana na apizo la Mungu kwamba kwa sababu umekula matunda haya utakufa. Kwa hiyo kufa leo kunatutangazia ya kwamba tulimkosea Mungu mahali fulani.
Yes, tulimkosea Mungu mahali fulani, na kwa kule kufa kwetu kunatutangazia kwamba huko tunakokwenda tunakabiliwa na hukumu ya Mungu mbele yetu. Lakini namshukuru Mungu kupitia kitabu cha Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 27 na wa 28 inatupa mwanga kwamba ni kweli mtu amewekewa kufa mara moja na baada ya kufa anakabiliwa na hukumu, lakini kuna wokovu kwa yule amtegemeaye Kristo, amtazamaye Kristo kwa wokovu. Ina maana kwamba kumbe kupitia Kristo Yesu mtu unaweza ukabadilika, unaweza ukapokea uzima wa Mungu katika maisha yako. Na tunapoendelea kulitafakari somo hili leo, ukombozi wetu, ukombozi wa mwanadamu kupitia Kristo Yesu, tunaweza tukaona rehema au msaada wa Mungu ulio mbele yetu, ambao tayari Mungu ameweka wazi ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Sasa mwanadamu ameshaanguka, mwanadamu ameshapotea, yuko mbali na Mungu. Tunafanyaje hapa sasa? Ndipo tunaingia sehemu ya pili ambayo inazungumza juu ya mpango wa Mungu wa ukombozi. Anguko lilipotokea pale Edeni, Mungu alianza mchakato wa kumsaidia mwanadamu arudi katika mikono yake, kwa sababu wakati Mungu anamuumba mwanadamu, hakumuumba mwanadamu aende jehanamu, hakumuumba mwanadamu atupwe na milele. Hapana, alimuumba ili awe wake daima. Tuliumbwa tuishi pamoja na Bwana, tuliumbwa tuwe furaha ya Mungu katika uwepo wake, tufurahi na yeye katika uwepo wake. Lakini dhambi ikatutenga na uwepo wetu, ikatutenga na uwepo huu wa Mungu aliyetupenda. Sasa Mungu akaamua kutengeneza mpango wa kuturudisha ili turudi tena katika mikono yake. Tunaona katika Injili ya Yohana 3 ule mstari wa Yohana 3:16 anasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana kama utamwamini Yesu katika maisha yako, unao uzima wa milele. Kwa jinsi hiyo hiyo ulivyo, haijalishi uko wapi, unafanya nini, maisha yako yakoje, yani umeharibikiwa kiasi gani, Yesu alikuja kukusaidia. Yesu alikuja ili utoke huko uweze kuwa salama. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8 unasema, bali Mungu aonyesha pendo lake yeye mwenyewe kwetu sisi, kwa kuwa Kristo Yesu alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. Tunaye mtetezi anaitwa Yesu. Huyo ndiye ambaye Mungu alimleta ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Na mtumishi wa Mungu Yohana katika Injili ya Yohana sura ya 1 ule mstari wa 29, wakati mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji anawabatiza wanafunzi wote waliokuwa wameamua kutubu na kumgeukia Mungu, anamuona mtu anakuja mbele yake, anamtambulisha mtu yule, anasema, tazama yule ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Kumbe huyu Yesu ni mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Litunze neno hili, mwana kondoo wa Mungu. Mwana kondoo katika historia ya Biblia, yaani Agano la Kale, alikuwa ni mnyama aliyeandaliwa achinjwe ili awe sababu ya utakaso au kuwaombea msamaha, kuwaombea rehema wanadamu ambao walikuwa wamemkosea Mungu. Kwa hiyo alikuwa anateketezwa ili dhambi za wale wanadamu zifutwe, ziondolewe, wale watu wawe salama mbele ya macho ya Mungu. Kwa hiyo Yohana anapomtambulisha Yesu, anamtambulisha kama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu, yaani yule ambaye atakuja duniani kukomboa wanadamu, kuwarejesha wanadamu, kuwaondolea hatia wanadamu ili waweze kupokea uzima na ukombozi wa Mungu kupitia Yesu Kristo. Hapo ndipo niliposema pale Mwanzo 3:15 ya kwamba Mungu atatengeneza uzao, a special seed, uzao ambao unatokana na mwanamke. Uzao huu hautakuwa wa kibinadamu kwa maana ya mwanadamu aliyezaliwa na mwanadamu hivi, lakini ni uzao ambao Mungu ataufanya uwe sababu ya ukombozi kwa mwanadamu. Kupitia ujio wa Yesu Kristo, na ndiye aliyetimiza hilo andiko. Ukisoma Injili ile ya Yohana sura ya 1 mstari wa 1 mpaka wa 3, anazungumza juu ya hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Alafu mstari wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake kama utukufu wa mwana pekee wa Mungu, amejaa neema na kweli. Sasa anaposema amekaa kwetu, ni nyakati za Yohana, macho ya kina Yohana walimuona Bwana Yesu alikaa kati yao, hakuwa wa kawaida, Alikuwa ni mjumbe kutoka kwa Mungu ambaye ndani yake ulikuwemo uwezo, ilikuwemo nguvu, ilikuwepo mamlaka ya kimungu ambayo kwa kupitia maisha yake na kujitoa kwake kama sadaka kutasababisha wokovu kwa mtu yeyote atakaye mwamini. Andiko linasema katika kitabu kile cha Wagalatia sura ya 4 na mstari wa 4, anasema hata ulipotimia utimilifu wa wakati, Mungu alimleta mwanawe amezaliwa chini ya sheria. Yaani wakati wa Mungu ulipofika, Mungu alimdhihirisha Yesu. Wapendwa, Yesu ameletwa na Mungu kwa sababu ya wokovu kwa mwanadamu. Na ndio maana Bwana Yesu katika mahubiri yake, Injili ya Yohana sura ya 14 ule mstari wa 6, anajitambulisha, anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba yangu isipokuwa kwa njia ya mimi. Mwenyeji wa mbinguni ni Bwana Yesu. Na hii inanitia moyo kuona kwamba kumbe tunaye mwenyeji atakayetupeleka mbinguni. Na ndio maana katika Yohana 14 pale anatukaribisha, anasema mimi nikienda nitarudi tena niwachukue, ili niwakaribishe mahali mimi nitakapokuwepo na ninyi muwepo. Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 11, malaika wanatangaza, wanasema leo katika mji wa Daudi amezaliwa Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Sasa huyu Mwokozi aliyezaliwa, yeye ndiye sababu ya ukombozi kwa wote ambao watamwamini, kwa wote ambao watamkubali, wote ambao watakuwa tayari kuyatoa maisha yao kwake. Sasa hebu tutazame historia na chanzo cha Pasaka ili angalau tuunganishe vitu. Kumbuka nimekuambia ukumbuke juu ya mwana kondoo. Sasa historia hii itatupeleka mahali pa kuona kila ambacho Bwana alikiandaa tangu kale. Tunapozungumza juu ya chanzo cha Pasaka, Pasaka tunaiona hasa katika kitabu cha Kutoka ile sura ya 12. Ukiweza kuisoma yote utapata hiyo picha nzuri, Kutoka ile sura ya 12. Lakini kitabu cha Kutoka sura ya 3, Kutoka sura ya 3, Mungu anamwambia Musa, tazama nimeyaona mateso ya watu wangu Israeli. Nimeona mateso ya watu wangu Israeli. Na sasa ninakutuma wewe Musa uende kwa Farao ukawatoe watu wangu huko, uwakomboe watu wangu huko. Ninakutuma uende warejeshe watu wangu. Kwa hiyo Musa anaitwa na Mungu, anapewa kazi hii ya kwenda kukomboa watu wake. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma ule mstari wa 3 mpaka wa 7, Kutoka 3:7 mpaka 8, Kutoka 3:7-8, anaonyesha jinsi ambavyo hawa watu wameteseka chini ya mikono ya Farao. Na andiko linasema alipoinuka Farao asiyemjua Yusufu, alitambulisha mateso haya. Hawa watu waliteseka sana. Sasa wana wa Israeli katika kitabu cha Kutoka ni mfano wa wanadamu leo tunaoishi katika utumwa wa dhambi au katika hali ya dhambi. Hatuna namna ya kutoka huko, tunahitaji Mwokozi atusaidie, ni Yesu. Sasa Kutoka hii, katika kitabu hiki cha Kutoka, hawa wana wa Israeli wanalia mbele za Mungu na Mungu anatuma Mwokozi, na mkombozi wao kwa wakati huo alikuwa Musa. Kwa hiyo Musa akaenda kwa Farao akaambia waachie wana wa Israeli waende, lakini andiko linasema Farao aliwazuia. Kuna ilifanyika miujiza zaidi ya 10 mbele ya Farao yenye kumshawishi Farao awaachie hawa wana wa Israeli watoke, lakini andiko linasema miujiza ile yote Farao hakukubaliana nayo. Mwisho Farao akamwambia Musa, ukija tena mara hii nyingine hapa nitahakikisha na kuua. Na Musa akamwambia mimi siji tena kwako. Lakini Mungu akamwambia Musa, leo nenda waambie familia zote za wana wa Israeli wamwandae mwana kondoo. Kila familia iandae mwana kondoo, ama kutoka mbuzi ama kondoo, mume wa mwaka mmoja. Huyo kondoo kila familia imchinje, damu yake iwekwe kwenye bakuli, halafu ile damu mtaipaka kwenye mimo, kwenye frame la mlango, kizingiti cha juu na ile mizingiti frame zile vizingiti viwili vya mlango, pakeni hiyo damu. Kwa maana siku hiyo ya uchinjo wa huyo kondoo na ninyi kumla huyo kondoo, nitafanya jambo kubwa katika Misri litakalomfanya Farao awaachie mtoke mwende zenu na kuwapa uhuru mwende zenu. Na huyo kondoo mnayemchinja ataitwa kondoo wa Pasaka. Hapo sasa ndio uone Pasaka inapokuja, ataitwa kondoo wa Pasaka. Neno Pasaka kwa Kiebrania lina maana ya Neno Pasaka kwa Kiebrania lina maana ya Pesach, ambalo linataka kuzungumza juu ya kuvuka, kupita juu au kuhifadhi. Kupita juu au kuhifadhi. Neno hilo la Pesach kwa Kiingereza wanaita Passover, yaani ruka juu. Kwa hiyo nyumba zote ambazo zitakuwa na alama ya damu, yule malaika atapita juu ya hizo nyumba, hatasababisha maafa kwenye nyumba ambazo zina alama ya damu. Jambo kubwa la kumshukuru Mungu ni hili kwamba kila mpango una kila kusudio chini ya jua, Mungu alikuwa na jambo nyuma yake. Yule mnyama waliyekuwa na mchinja ilikuwa ni alama ya kondoo wa Mungu, mwana kondoo wa Mungu atakayechinjwa kwa ajili ya watu wote. Walipewa masharti. Kwanza, wanapokwenda kumchinja yule kondoo, watamchinja kulingana na ukubwa wa familia, na mizigo yao yote iwe imefungwa, na wao wenyewe wavalie kisafari, kwa maana kwamba baada ya hiyo wanaondoka, hawatakuwepo tena. Halafu wamle, wasimtokose yule kondoo, hiyo nyama wasitokose, isipokuwa waichome, waibanike kama vile wanavyochoma mishikaki. Waile na mikate isiyotiwa chachu, kwa maana kama chapati, na mboga za uchungu, zile mboga ambazo mboga za majani chungu sana, ambazo ziliashiria au zilitangaza uchungu walioupata kule Misri. Mkate ni fellowship, ushirika, kwamba ninyi ni familia moja na hivi. Kwa hiyo Bwana akawa ameagiza hilo, na kwa kweli waliambiwa wakae ndani ya hiyo nyumba milango, wakisha wanapomchinja huyo kondoo wakae humo ndani, wasitoke nje. Hii ina somo kubwa sana kwetu leo, na ndilo ambalo napenda niliachie kwako. Unapompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uwe salama, kwa sababu huko nje ya Yesu kuna hasira ya Mungu. Yaani kama nje ya wokovu wa Kristo kuna hasira ya Mungu kwa sababu ya dhambi ambayo mwanadamu ameifanya. Usalama wa mwanadamu ni pale anapokuwa ndani ya Yesu. Na wale watu ili wawe salama ilibidi wakae ndani ya ile nyumba. Ikitokea tu wametoka nje ya hiyo nyumba ilikuwa shida. Andiko linasema ilikuwa lazima wajifungie ndani ya nyumba ile. Tunamshukuru Mungu kwamba nyumba zetu za leo zilizo nyingi, huduma ya choo iko ndani. Lakini zamani nyumba nyingi huduma hizo zilikuwa nje. Ilibidi wale watu kwa kuwa ni lazima watii agizo, wasitoke nje, watafute namna fulani ya kujihudumia humo ndani bila kutoka nje. Kwa nini? Kwa sababu kama wakitoka nje, nje yuko mlipiza kisasi kutoka kwa Mungu. Ndugu zangu wapendwa, usiku wa manane malaika alipita, wazaliwa wa kwanza wa wanadamu waliuawa kwenye kila familia ambayo haikuwa na alama ya damu. Kwa lugha nyingine, nyumba zote za Wamisri mpaka nyumbani kwa Farao mtoto alikufa, wa wanadamu na wa wanyama. Kilio kikubwa kikasikika nchi nzima ya Misri. Wamisri wakaandamana kumwendea Farao, wakasema, hawa watu hawa wametutesa kwenye yale mapigo yaliyotangulia. Tumekutana na chura, tumekutana na giza, maji yamekuwa damu, hivi kila mahali hapafai. Tunaomba kuanzia leo ondoa hawa watu waondoke. Na kwa neema ya Mungu siku ile Farao aliwaachia watu wa Mungu watoke. Na Bwana aliagiza akasema, hiki kitu ambacho mwezi huu ambao mnatoka Misri mtaendelea kukumbuka siku zote za maisha yenu, kwa maana ya kwamba ni mwezi wenu wa Pasaka, ni mwezi wenu wa ukombozi. Mtafanya kumbukumbu hii kila mwaka kukumbuka mkono wa Mungu wenye nguvu ulivyowatoa kule Misri. Kwa hiyo Bwana Yesu Kristo alipozaliwa alizikuta hizo kawaida au desturi hizo au practice hiyo inaendelea. Kwa hiyo kila mwaka kati ya mwezi wa tatu na mwezi wa nne kwa kalenda yetu sisi, mwezi wa tatu na mwezi wa nne, hizi tarehe za mwisho mwezi wa tatu, mwanzoni mwa mwezi wa nne kama ilivyo sasa, walifanya hiyo sikukuu kwa wiki nzima wakikumbuka kutoka kwao Misri, na walikula, walifanya kumbukumbu, chinja mnyama hivi na hivi, wakikumbuka kila ambacho Bwana alikifanya siku zile. Kwa hiyo unapozungumza Pasaka kwa Wayahudi unawakumbusha jinsi walivyotoka Misri. Lakini kwetu sisi Wakristo wa leo, Pasaka maana yake ni Yesu aliyetolewa kwa ajili yetu, afe msalabani kwa ajili azichukue dhambi za ulimwengu. Kwa hiyo kwa Wakristo ni Yesu kufa msalabani na kuzikwa, na siku ya tatu akafufuka. Ni muujiza mkubwa sana ambao Yesu aliufanya.
Labda nitoe tu picha kidogo. Wakati Bwana wetu Yesu Kristo akihubiri na kufundisha, wale viongozi wa dini siku zile walimuuliza, unafanya alama gani ili tukuamini, tufike mahali tukupokee kwamba kweli wewe umetoka kwa Mungu? Aliwaambia neno moja akasema, hamtapewa alama nyingine isipokuwa ya Yona. Yona wanajifunza nini? Yona alikaa tumboni mwa samaki siku 3, na akawaambia mwana wa Adamu, kwa maana ya yeye Yesu, atakaa kwenye moyo wa nchi ardhini kwa siku 3, na siku ya 3 atafufuka. Kwa hiyo tunaposherehekea Pasaka kama Pasaka leo, tunakumbuka juu ya kufa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, kuzikwa kwake na kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo kwa ushindi. Kufufuka kwa Yesu kunadhihirisha kwamba Yesu hakuwa mtu wa kawaida. Kunadhihirisha juu ya ushindi wa Mungu au ushindi wa mwanadamu kwa njia ya Yesu Kristo, kwamba tunapomgeukia Yesu na kulipokea neno lake na kulikubali mioyoni, na yeye akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na sisi tunapokea nguvu ya kimungu itakayotubadilisha maisha yetu ili tuweze kuishi na kutembea kama Mungu anavyotaka. Unajua andiko linasema hivi, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Wakorinto wa pili ile sura ya 5 mstari wa 17. Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu amekuwa kiumbe kipya. Unabadilishwa kutoka katika hali ile ya dhambi, ile hali mbovu ya madudu, leo unabadilika. Na ndio maana leo dunia inashangaa. Mtu ulikuwa mlevi kupindukia, ulikuwa mwizi wa ajabu, ulikuwa mzinzi kupita kiasi. Wanashangaa leo tangu umeamua kubadilika, sio wewe tena mtu wa namna ile. Mpaka mtu anajiuliza imekuwaje? Ni kweli, kwa sababu Yesu amebadilisha maisha yako. Andiko linasema ukiwa ndani ya Kristo unakuwa kiumbe kipya. Hiyo ndio kazi iliyomleta Yesu duniani, ili atubadilishe, ili atutengeneze, ili atufanye tuingie mahali ambapo Mungu anataka pawe. Niseme tu kidogo yaliyotokea siku ya Ijumaa Kuu. Akiwa Yesu, kwa sababu ilikuwa ni kusudi la Mungu Yesu aje afe, sawa sawa na kitabu hiki cha Isaya sura ya 53 tulioisoma mwanzoni. Ilikuwa ni kusudi la Mungu Yesu aje duniani, azaliwe kama mwanadamu. Sasa na maandiko yanavyosema, alizaliwa na Bikira Maria, akakua katika mazingira yetu ya kibinadamu, alivaa umbo la kibinadamu, lakini kuvaa kwake umbo la kibinadamu aliletwa kwenye mazingira yetu tumuone kama mwanadamu, atufundishe namna ambavyo sisi kama wanadamu, kama yeye alivyo mwanadamu, tunaweza kutoka katika hali hii ya dhambi na kuwa katika ile hali njema ambayo Mungu ameikusudia ya kuyabadilisha maisha yetu, yaani tukaishi kama Mungu anavyotaka tuishi sawa sawa na neno lake. Kwa hiyo Kristo Yesu akiwa ndani ya moyo wa mtu, yaani katika maisha ya mtu, mtu yule anabadilika, tabia zake zinabadilika, utu wake wa ndani unabadilika, matendo yake ya nje yanabadilika. Ndio maana Yohana Mbatizaji anawaambia wasikilizaji wake, basi zaeni matunda ya toba. Ina maana kama kweli wewe umeamua kubadilika, yaani umeamua kuokoka, umeamua kuwa mtu wa Mungu, matendo yako yadhihirishe ile sura ya ndani kwamba kweli Mungu amekubadilisha, na kule kubadilika kwako kwa ndani kunaonekana nje. Ulikuwa mwizi, wizi haupo tena. Ulikuwa na tabia hizi mbovu, tabia zile hazipo tena. Sura ya kimungu inaumbwa upya ndani mwako, si kwa uwezo wako, lakini kwa nguvu ya Kristo Yesu ambaye sasa anazaliwa katika maisha yako. Pasaka ni ya muhimu. Bwana wetu Yesu Kristo alikuja kwa ajili ya siku kama hii. Ndiyo maana hata alipo maisha aliyoyaishi, mafundisho aliyofundisha yalielekea kuwaelekeza wanadamu watoke katika taratibu za kawaida waingie katika taratibu za kimungu. Anamwambia mwanamke Msamaria, anasema amwabuduye Mungu atamwabudu katika roho na kweli. Yani moyo wake lazima ubadilike kwanza. Kama moyo umebadilika, tabia yote ya nje pia inabadilika. Ndipo pale katika kitabu cha Ezekieli anazungumza na juu ya moyo wa nyama, kwamba atatoa moyo wa jiwe ulio ndani yetu, moyo usioamini, moyo usiomcha Mungu atauondoa, ataweka moyo wa nyama, moyo ulio tayari kubadilika, moyo ulio tayari kusikia, moyo ulio tayari kutenda yale ambayo Mungu anataka. Haya hayawezekani kwa nguvu zetu, hayawezekani kwa kujizuia kutokutenda dhambi, hayawezekani kwa kufuata amri hii na ile.
Kunawezekana tu kwa Yesu kuanzisha maisha ndani ya moyo wa mtu. Akianzisha maisha ndani ya moyo wa mtu, Yesu aliye ndani ya mtu yule anaanza sasa kutengeneza maisha ya mtu yule, na mtu yule sasa anaweza kuishi akaukulia wokovu sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Sasa huyu Yesu alikufa msalabani. Alikufa kwa sababu ilikuwa mpango wa Mungu aje afe ili azichukue dhambi za ulimwengu. Kitendo cha Bwana wetu Yesu Kristo kufa msalabani kinahesabika kama fidia. Yesu ni mtu ambaye Mungu alimleta ili kulipa fidia kwa dhambi za ulimwengu wote. Juu ya niseme ya kichwa chake au mwili wake alichukua dhambi za ulimwengu wote. Mungu aliweka dhambi za ulimwengu za wanadamu wote juu ya Yesu. Kwa hiyo kifo cha Yesu ni badala ya dhambi za wanadamu wote. Na kwa kupigwa kwa Yesu pale msalabani kunasababisha au kunatangaza uzima na wokovu kwa yeyote ambaye leo atakuwa tayari kumgeukia Yesu kama Bwana na Mwokozi wake. Deni la dhambi ambalo wanadamu tulilibeba, Yesu amelilipa. Na ndio maana anasema mtu pasipo mimi, ninyi pasipo mimi hamwezi kumuona Mungu. Yaani hatuwezi kuishi kama Bwana anavyotaka. Andiko linasema katika waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 7, damu ya Yesu yatusafisha dhambi yote. Ina maana kwamba tunapoyakabidhi maisha yetu kwa Bwana, damu yake inasafisha dhambi yetu yote. Kitabu kile cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 13 mpaka wa 14, Kolosai 2:13 mpaka 14, inaweka wazi ya kwamba pale msalabani Yesu alichukua hati ile ya mashtaka tuliyokuwa nayo, tumeibeba. Mbwilo Ezekieli, una tatizo 1 2 3, unahukumiwa kwa hili. Yesu alibeba yale mashtaka yote akayagongomea msalabani, ili tunapomgeukia yeye leo sisi tuwe huru. Sasa kinachotokea ni hiki kimoja. Yesu ameshamaliza kazi yake. Ili mwanadamu apokee huo uzima ni lazima amkubali Yesu. Ndio maana katika kitabu cha Warumi sura ya 10 ule mstari wa 9 na wa 10 anasema hata imekuwa ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa anakiri hata kupata wokovu. Oh, kumbe unaweza leo kupokea msamaha, lakini msamaha huu tayari umekwisha kutolewa, ili mradi tu uone yule Bwana aliyekufa kwa ajili yako, ukachukua hatua kumwambia Bwana, mimi niko hapa, nahitaji unisaidie. Atakubadilisha, atakusaidia, kwa maana ni haki yako kupokea msamaha, ni haki yako kupokea wokovu wa Mungu, ili mradi tu wewe uchukue hatua ya makusudi kumwambia Yesu, nisamehe, nisaidie. Ujio wa Yesu Kristo leo unatangaza msamaha wa bure kwa wanadamu wote, na ndiyo maana Yesu alikuja pale msalabani. Yesu alisema maneno 7, lakini katika maneno mojawapo, sitasema yote, lakini mojawapo aliwaambia wale watu akasema, naona kiu, naona kiu. Ile Injili ya Luka, naona kiu, sura ya 20, naona kiu. Nini? Kwa sababu anatamani kuona kwamba wanadamu wote wanafika mahali wanamfahamu yeye ni nani na wanapokea neema hii, wanabadilika. Lakini akiwa amesema naona kiu, walimletea kinywaji ili anywe angalau aondoe hiyo kiu. Wao walifikiri ni kiu kwa maana anataka kunywa kitu fulani, lakini yeye kiu yake, je, wanadamu wataelewa kwamba nimekuja kuwasaidia? Wanadamu wataelewa kwamba kweli nimekuja niwaponye, nimekuja niwe sababu ya wokovu kwao? Wataelewa hili? Naona kiu. Halafu baadaye akasema, of course walimletea kile kinywaji, yeye akajibu akasema imekwisha. Aliposema neno ile imekwisha, Biblia inasema akainamisha kichwa chake, akaisalimu roho yake, akakata roho. Ndugu zangu wapenzi, tunapofikiria juu ya Ijumaa Kuu, Ijumaa Kuu ni wakati au ni majira yanayotukumbusha ya kwamba Kristo Yesu Bwana wetu alikufa msalabani kwa ajili yetu. Ile Ijumaa Kuu, historia inaeleza kwamba walikuwa wanasherehekea kama kumbukumbu ya sikukuu zao za Pasaka kule Misri. Lakini Yesu anawaambia wanafunzi wake leo hii damu ni, leo hii sikukuu hii tunayoifanya ni alama ya damu yangu inayomwagika kwa ajili ya wanadamu wote, na kwamba iwe ondoleo la dhambi kwa wote ambao wataamini. Na kwa kupitia siku ile Yesu alisulubiwa msalabani, wanadamu wote leo tunapokea msamaha wa Mungu kwa sababu damu yake imeleta uzima kwetu.
Napenda niseme na wewe msikilizaji wangu leo, unao nafasi ya kumpokea Yesu katika maisha yako. Unao nafasi ya kumpokea Yesu leo. Huyu Yesu aliyesulubiwa, alisulubiwa ili wewe upokee msamaha wa Mungu katika maisha yako. Alisulubiwa ili wewe utoke katika hali ya dhambi, urudi kwa Mungu wako, kwa Muumba wako. Na napenda niseme waziwazi leo ya kwamba bila ya Yesu katika maisha yako huwezi kufanya chochote. Hatuendi mbinguni kwa matendo mema. Naomba niseme tena, hatuendi mbinguni kwa matendo mema. Tunakwenda mbinguni kwa kumpokea Yesu moyoni, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Hiyo ni namba moja kabisa, ni namba moja. Lazima Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ndipo utakapokuwa salama. Kile kitabu cha Isaya tulichokisoma, naomba nisome mstari ule wa 10. Isaya 53 ule mstari wa 10, anasema neno hili. Anasema lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafunuliwa mikononi mwake. Nataka nisizungumzie pale juu pale. Anasema utakapofanya nafsi yake, yani ukapokea ile sadaka ya Yesu, dhabihu ya Kristo Yesu kuwa ya kwako, kwamba Bwana, mimi ni mwenye dhambi, naomba leo unisaidie, naomba leo unisamehe, naomba leo nibadilishe. Nguvu ya Mungu leo itaingia katika maisha yako. Bwana atakubadilisha. Haijalishi unaishi maisha gani, haijalishi uko wapi, haijalishi una nini, mwelekee Bwana kwa moyo wako, yaani maisha yako yakabidhi kwa Bwana, atakusamehe, atakubadilisha, utakuwa kiumbe kipya sawasawa na neno la Mungu. Na Ijumaa hii kuu itakuwa ya maana kwako kwa sababu Kristo alikufa kwa ajili yako. Nawakumbuka wale waliosulubiwa pamoja na Yesu, wale wahalifu wawili waliosulubiwa pamoja na Yesu pale msalabani. Mhalifu wa kwanza anamkumbuka Yesu, anasema, Bwana, wewe ni mtenda miujiza, ulifanya miujiza mingi huko nyuma, uliokoa watu, ulifufua wafu, uliponya. Fanya muujiza na sisi leo tutoke hapa, tusiendelee kuteswa hapa mtini. Kwa nini tufe wakati wewe ni Bwana mkubwa, unaweza ukatuokoa? Yesu of course hakusema kitu, lakini yule wa pili anamwambia, rafiki yangu umekosea. Sisi haya ni mshahara wa yale tuliyofanya zamani, lakini huyu hajatenda neno hata moja lililo baya. Halafu anamgeukia yule mtu, anamgeukia Yesu. Of course yupo msalabani, hawezi kugeuka kwa maana kugeuka, lakini alielekeza shingo yake kwa Yesu, anamwambia, Bwana Yesu, utakapoingia kwenye ufalme wako naomba unikumbuke. Kumbe huyu wa pili alijua kabisa kwamba Yesu ni mtu wa pekee anayeweza kumsaidia. Ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji wangu, Yesu anaweza kusaidia leo. Ni toleo la Mungu kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya maisha yako. Kama vile yule mwizi au mhalifu pale mtini alivyoomba rehema kwa Yesu, na Bwana akamwambia maneno haya, leo hii utakuwa pamoja nami peponi. Hebu rekebisha maisha yako, mpe Yesu nafasi kwenye Pasaka yetu wiki hii tunaposherehekea. Hebu huyu Yesu afanye mabadiliko ndani yako. Kumbuka ni mara ngapi umeishi katika hali hiyo ya dhambi, na kwa kiasi gani maisha yako yamekuwa hivyo. Mara ngapi umejitahidi kufanya yale ambayo unatamani ufanye ya kimungu, lakini unashindwa. Nataka niseme neno hili kwamba Yesu akiingia ndani ya moyo utabadilika. Mkaribishe tu moyoni mwako, mwambie Bwana, mimi ni wa kwako, nahitaji msaada wako, unisaidie. Ninaamini kwa kunifuatilia huku moyo wako uko tayari. Ninaamini kwa kunifuatilia huku moyo wako umefika mahali unasema nisaidie. Sikiliza, katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili ile sura ya 6 mstari wa 2 inasema, tazama saa ya wokovu ni sasa, saa iliyokubalika ni sasa. Ina maana kwamba saa ya Mungu kubadilisha maisha yako ni leo. Watu wengine wanasema, mhubiri, hapana, mimi siku zangu bado hivi. Na hakuna mtu ajuaye siku ya kufa kwake ni lini. Na Mungu ameweka hilo kama siri ili kila mmoja leo awe na nafasi ya kufanya maamuzi kumrudia Bwana. Mimi nakushauri unaposikiza maneno haya katikati ya siku hii kubwa ya Ijumaa, tunaposema Ijumaa Kuu, yaani Ijumaa ya ushindi wa Bwana wetu Yesu Kristo msalabani, badilisha maisha yako. Na sasa nataka nikuombee. Hebu sema pamoja nami maneno haya. Ukiweza, funika tu macho yako. Kwa nini tufunike macho? Unafunga yale mawazo yasitawanyike. Moyo wako urudi tu, utafakari jinsi Mungu alivyo mwema, alivyo tayari kukusaidia. Fanya hivyo sasa, na mimi nakuombea. Bwana Yesu, ninamleta mtu huyu katika mikono yako. Najua amelisikiliza neno hili na moyo wake umetamani kukurudia wewe. Ninaomba sasa Bwana, samehe dhambi yake, mrejeshe sasa katika mikono yako, kama ambavyo nafsi yake imekiri, inatamani kuzaliwa upya, inatamani kuanza pamoja na wewe. Anza pamoja na mtu huyu sasa. Futa jina lake katika kitabu cha hukumu, andika jina lake leo katika kitabu chake cha uzima, kitabu chako cha uzima, na neema yako Bwana wangu ikawe pamoja naye. Baba, asante kwa sababu utamsaidia na utamponya, kwa utukufu wa jina la Yesu. Sema amen. Mungu akubariki sana. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah.